Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Dabi ya Simba na Yanga maandalizi yanafanyika mpaka nje ya uwanja, yani kiufupi kwa mashabiki. Mpaka dakika hii 70% ya mashabiki wa Simba hawajui kama tunacheza au hatuchezi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake mashabiki tunashindwa kujiandaa kama kwa upande wetu sisi wa mashabiki. Mimi sikufichi, hizi mechi za Simba na Yanga watu wanaloga she. Hizi mechi dabi za Simba na Yanga mashabiki wanahangaika. Hizi dabi za Simba na Yanga watu hawalali.
Kwa hiyo wanawanyima fursa ya upande wa pili.
Kwa hiyo sisi hatuelewi tunachokifanya kwamba dabi inachezwa ama ichezwe. Mimi nilipenda kama shabiki wa Simba, nilipenda uongozi ungekuja tu mbele na kuthibitisha tu kwamba dabi tunacheza ili tujue sisi tunafanyaje.
Kwani kuna sehemu ambapo wamesema hawatacheza dabi ya Kariakoo
Ukiangalia kurasa ya Simba posti ya mwisho ambayo muongozo wa klabu ni hatuchezi mechi. Narudia, ukiangalia peji ya Simba ya mwisho ambayo muongozo wa timu kwamba mechi hatutocheza. Peji ya mwisho ukiangalia muongozo wa mwisho wa timu. Lakini mashabiki wa Simba wengi tunataka tukacheze dabi.
tofauti na tarehe 10.
Ila sisi mashabiki wa Simba desturi yetu tunasikiliza nini? Uongozi. Sisi sio wale mashabiki wa kujiamulia. Kwa hiyo sisi tunafuata muongozo wa nini wa klabu. Klabu ingekuja basi ithibitishe tu kwamba game tunacheza au hatuchezi, si ndio? Ili tujiandae kwa sababu ndugu zetu wanatuzidi nje ya uwanja. Sasa hivi Yanga wanajiandaa, wanahangaika kwa sababu wanaitaka mechi wacheze. Kwa hiyo Yanga wanahangaika na maandalizi. Si mashabiki wa Simba, mimi nakwambia ukweli, hata baadhi ya mashabiki tiketi hawana, hawajui dabi kama tunacheza au tunafanya nini, hatuchezi. Tukitaka tuwafanyie surprise Yanga, tunaenda kujisurprise wenyewe kwa sababu wao wanajaa uwanjani, tiketi wamenunua na wamejiandaa, wameroga, wamehangaika. Sisi tumekaa tujui tunaenda wapi, kwa hiyo tunaenda tunajisurprise wenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia mnaamini kwenye uchawi,
Sio kwenye wewe mwandishi wa mgeni Tanzania hapa. Dabi ya Simba na Yanga watu wanajiandaa ndani na nje. Yaani elewa, dabi ya Tanzania Simba na Yanga watu wanajiandaa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, vita vifichiki. Watu wanaoga mechi hizi. Nyinyi mnajifanya kama sio Tanzania. Hizi mechi dabi ya Simba na Yanga watu wanaloga. Ndugu zetu Yanga wanahangaika, wanatuloga.
lakini nyewe mpaka sasa hivi hamjaloga.
Tumekaa tu hatujui chochote. Tiketi hatu hanunui, watu hawajui timu inacheza wala haichezi. Mashabiki wao kusikiliza tunacheza, hao wengine hatuchezi. Si nini? Tunashindwa ile compound ile umoja ni nguvu yetu, tunashindwa kuionyesha.
Mandala, dakika chache zilizopita baada ya mchezo kutamatika, Ahmed Ally ameposti na kusema kwamba the end, shughuli imekwisha. Yeye kama msemaji ameposti hivyo baada ya matokeo ya leo, ameandika the end. Tunaweza tukatoa taswira gani?
Ndio maana narudia, klabu ya Simba ndio muda kukaa na mashabiki wao. Kama kweli mechi tumeamua kuigomea, ithibitishe mechi hatuchezi.
Kama kweli
Kama kweli hii mechi hatutaki kuicheza, klabu ni muda kuthibitisha kwamba mechi hatuchezi. Kama mechi tunaenda kucheza, wathibitishe mechi tunafanya nini? Tunacheza. Tafsiri ya kuthibitisha maana yake atibrand mechi. Ila unahakikishia mashabiki wako neno moja, twende na neno hilo moja. Leo hii ukisikiliza mpira pesa wanakuambia tunacheza mechi. Mchungaji anakuambia tunacheza mechi. Ukimsikiza Ahmed Ally zendi. Si ukimsikia nani huku sisi nini? Si ni nani huku nini? Tunashindwa kuelewana.
Mechi tunacheza tarehe 25 na Yanga anaenda kufa goli 2.
Msemaji wako kaposti zendi.
Hakuna cha endi, mechi lazima tucheze.
Sasa unabishana msemaji mchungaji.
Lazima tucheze mechi.
Ujue ngoja nikwambie, kuna kipindi huu ndio muda rasmi viongozi wa Simba kukaa na kuambia kuongoza klabu yetu. Tujue neno moja, tunacheza ama hatuchezi.
unategemea Simba waibuke, siku zimebakia chache. Leo hii tunazungumza ni Jumapili, kesho ni Jumatatu, mwanzo wa wiki. Dabi ni tarehe 25 Jumatano. Mandala, unategemea Simba kuanzia kesho waibuke na kuzungumzia kwa namna ambavyo mwelekeo wa dabi ya Kariakoo?
Yaani sisi Sanga TV, Chapesa, hapo kuna media nyingi lakini sizioni. Sisi bwana Simba au mimi Mandala, mimi natamani mechi tuicheze.
Wewe kama Mandala?
Natamani nikamfunge Yanga pale kwa Mkapa. Na Yanga hana uwezo wa kumfunga Simba. Ila mimi naongea hapa na kwa sababu sisi ni mafans wa Simba. Sisi tuna komenti, tunasoma komenti. Ukisoma komenti 80% kila mwana Simba anakuuliza Mandala, mechi ipo? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwamba watu hawajui kama mechi ipo au hamna. Klabu ya Simba ithibitishe tu, wana Simba tunacheza mechi.
Hao wana Simba hatuchezi mechi hii tu yetu hilo moja. Tunafokaa kimya hivi tunashindwa kufanya maandalizi kama mashabiki. Hizi mechi za Simba na Yanga mashabiki wanajiandaa.
Mandala, pengine uthibitisho ambao mnauhitaji, walihitaji labda wamalizane kwanza na kibarua hiki ambacho kilikuwa mbele yao, kwa maana ya kwamba siku ya hii leo,
Wewe sikiliza, nikuulize swali mwandishi. Klabu imeposti mechi yetu ya mwisho tukiwa wenyeji.
Ya nyumbani.
Ni tafsiri nzuri kabisa kwamba inaelekea tuna mechi hapa ugenini. Msemaji kaposti mara mbili mechi yetu ya mwisho ya nyumbani, wana Simba tujazane tukaiage timu yetu. Posti ya pili, wana Simba tujazane tukaiage mechi yetu ya mwisho. Leo anaposti kwamba zeendi.
Shughuli imekwisha.
Hivi unaelewa vizuri?
kwa maana ya mechi za nyumbani.
Shabiki mwenye D moja anakuelewaje? Sisi wenye D mbili tunaweza tukaelewa. Sisi tunaelewa.
Wenye dimbi
Kwani wewe ulichokielewa ni kipi?
Au ndo hapa maana kwa influencer watakuwa waongelee watu wa nyuma. Labda watu waelewe nini maana influencer. Inawezekana wewe unaelewa, unatakiwa uwasemee watu wa nyuma, ndio maana wanatuuliza sisi. Mashabiki, yani tukiacha unafiki, mashabiki wa Simba hatuelewi kama mechi ipo au haipo.
Sasa wewe mwenye D mbili, kwa faida ya mashabiki ambao wenye D moja, ambacho umekielewa wanahitaji kujifunza kutoka kwako.
Mimi nilichokielewa mechi ipo tarehe 25. Mimi nilichokielewa. Mimi nilichokielewa mechi ipo, dabi ipo.
kwamba dabi haina kipengele.
Lakini kuna mashabiki wapo ambao hawaelewi mpaka sasa hivi dabi ipo au haipo. Mechi, narudia mara pili, viongozi wa Simba kielewe. Mechi ya Simba na Yanga maandalizi hawafanyi wao peke yao na timu.
Na ninyi mnahusika.
Sisi mashabiki tuna maandalizi yetu, tunaloga.
Mnaloga?
Nyinyi kama
Yanga wanaloga huko, Yanga wanahangaika. Sisi tumekaa tu hapa.
Huwa mnafanya hivyo.
Simba na Yanga, wao tamasha dabi ya Simba na Yanga nini? Watu wanahangaika. Sisi tumekaa tu hatuelewi kama tunacheza wala hatuchezi. Tumekaa tu, wengi hata tiketi hanunui. Je, hebu waza. Kama tunaenda kucheza tarehe 25, watu tiketi hawana pale uwanjani. Wao wanategemea Yanga wajae, Simba mashabiki wa Simba tuwe 10. Timu yetu inajisikiaje? Yaani Yanga wajae wao, sisi tupo 10. Eti kisa tunafanya surprise. Surprise dabi haina mwenyewe.
Unataka Mandala, unataka kuniambia kwamba msipologa ya kwamba mnakwenda kufa?
Sio kulala, hebu elewa. Nimekwambia dabi ya Simba na Yanga miaka yote inachezwa ndani na nje.
Nje bado hamjacheza.
Mashabiki wanacheza, viongozi wanacheza, timu inacheza. Sasa hivi viongozi wanajiandaa na timu, lakini mashabiki hatuelewi sisi tushike nini.
Mandala, kocha Fadlu Davids anaweza akatutafsiria kwamba dabi ipo. Baadhi ya nyota muhimu leo hii wamekula benchi. Ni maandalizi ya kuelekea dabi.
Nimekwambia mimi hapo mwenye dimbi nimekwambia mechi ipo. Ila kuna mashabiki wanashindwa kuelewa kutokana na miongozo inayotoka tofauti tofauti. Zendi manake nini? Zendi.
Shughuli imekwisha.
Imeisha.
Zendi manake nini?
Imekwisha.
Ahmed Ali nani? Ahmed Ali nani Simba?
Afisa habari.
Msemaji wa klabu.
Ah, kama afisa bana andika Zendi, shabiki wa kawaida anaelewaje? Wewe unakuuliza mwandishi. Mwandishi yani wewe ni msemaji wa timu unaandika Zendi. Shabiki wa kawaida anaelewa nini?
Imeisha.
Mechi bado siku ngapi?
Siku mbili.
Unatengeneza kitu gani? Unatengeneza nini? Thibitisha mechi ipo tarehe 25 Yanga nani? Wewe Yanga sio kumwogopa Yanga. Yanga sio kumfanyia surprise. Kuna timu za kusifanyia surprise sio Yanga. Yanga timu ndogo. Yanga timu ndogo yetu ifanye surprise Yanga.
Mandala, wathibitishe na ninyi mcheze nje.
Nisikilize. Yanga ni timu ndogo sio timu ya kufanyia surprise. Yaani tukifanyia surprise Yanga tunajizalilisha. Yaani Yanga tangaza mechi ipo tukampiga pale kwa Mkapa. Na refa kae engineer. Engineer, narudia.
Unamtaka refa
Refa kae engineer. Sisi tunaenda na tutampiga pale.
Engineer hayupo.
Wamlete, kwani ndege sizipo? Ndege kwani hamna ndege? Apande ndege aje akae katikati na tunamfunga.
Inasemekana mnawaogopa Yanga Africa.
Narudia, tukifanyia surprise Yanga tumejizalilisha. Yanga ni timu ndogo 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 ndogo. Sio timu ya kuifanyia surprise. Tunatakiwa tuujaze uwanja tukazomee Yanga. Yanga wamesema hawachezi mechi, na wanasema mechi washamaliza. Tukazomee.
Mandala, mimi nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Nashukuru.
Asante sana.